Hamjambo msikilizaji, na karibu katika kipindi cha Chambua Biblia. Leo tunaangazia kitabu cha Obadia, Nabii Obadia. Lakini kabla kuanza, wacha tumwombe Mungu atusaidie tunapoangazia somo hili. Bwana Yesu, tunakuja mbele yako, tunakuomba utusaidie, utufafanulie maono yako na somo ambalo unataka tutoe katika kitabu hiki. Tunaomba Roho wako awe nasi, atufundishe ili tuweze kufanya yote aliyokusudia kutufundisha wakati huu. Na ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amina. Basi tuende katika somo hili. Kitabu hiki tarehe ambayo iliandikwa haijulikani. Haijulikani kwa hakika, kwa maana hakuna marejeleo maalum kwa mfalme au matukio ambayo yangeashiria tarehe yake kwa hakika. Mwandishi ni Nabii Obadia na aina ya uandishi ni unabii. Wapokeaji ni wale waliokuwa Waedomu na pia Wayahudi katika Yuda, ule ufalme wa kusini, na pia wale watu wa Mungu. Tunaona hapa pia ni barua ya jumla kwa hawa watu wa Mungu ambao wangepokea. Na muundo wa somo letu leo tumeligawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ile hukumu ya Mungu juu ya Edomu, ya pili ni sababu ya kuanguka kwa Edomu, na ya tatu ni ile siku ya Bwana inayokuja. Vitabu vilivyosambamba na somo hili ni kama Yeremia sura ya 49 na Yoeli sura ya kwanza na ya pili, na kitabu pia cha Amosi sura ya kwanza na sura ya 9. Wazo kuu katika kitabu hiki ni ile kutangaza ujumbe wa hukumu juu ya hii taifa ya Edomu, na mahali panapohusika ni Edomu. Kabla kuendelea na somo hili, wacha tuangalie mambo mawili matatu juu ya msingi wa somo hili. Tutaangazia wafalme wa Israeli na Yuda, na wacha tuanzie na historia kidogo ya ufalme wa Israeli ama ile taifa ya Israeli. Kwanza kabisa, ufalme wa Israeli ulikuwa umeungana, lilikuwa taifa la Bwana Mungu. Mungu alikuwa amechagua Israeli kujijulisha kwa ulimwengu, na Wanaisraeli walitaka mfalme wao na wakamkataa Mungu, lakini Mungu kwa neema yake alikubali, lakini akawapatia wale wafalme ama ule mfalme waliokuwa wanataka. Kusudi la Mungu lilikuwa kujijulisha kwa ulimwengu kupitia hii taifa la Israeli. Basi hapo awali ufalme huu ulikuwa ufalme wa mmoja. Ule mfalme wa kwanza ambao watu ama wana wa Israeli walimchagua ni Sauli. Sauli alikuwa chaguo la watu, lakini si chaguo la Bwana Yesu. Baadaye akaja Daudi, na Daudi alikuwa amechaguliwa na Bwana kama mtu wake maalum kuongoza hii taifa la Israeli. Akafuatiwa na Sulemani. Sulemani alikuwa mwana wa Daudi, lakini baadaye kukawa mgawanyiko na Israeli ikagawanyika mara mbili. Upande wa kwanza ulikuwa ule wa kaskazini ambao uliitwa Israeli, na mji wao mkuu ulikuwa Samaria. Makabila yapatayo 10 yalikuwa katika huu ufalme wa kaskazini. Hii ni makabila ya Asheri, Dani, Efraimu, Manase, Gadi, Isakari, Naftali, Rubeni, Simeoni na Zabuloni. Na kule kusini kukawa ufalme wa Yuda. Yuda kwa jumla walikuwa na makabila mawili, yani ile kabila ya Yuda na Benyamini, na mji wao mkuu Na huu ni ule mji ambao Mungu mwenyewe alichagua. Mji huo ulikuwa ni Yerusalemu. Kabila lile lingine lilikuwa la Walawi ambao walihudumia mambo ya hekalu, walipatikana zote mbili. Ufalme ulipogawanyika, kukawa wale wafalme wa pande ya kusini na wale wafalme wa pande ya kaskazini ambayo ni Israeli. Wacha tuanze tuone wafalme hawa walikuwa vipi. Mfalme wa kwanza aliyefuatia Sulemani alikuwa mwana wake Rehoboamu. Huyu akawa mfalme mbaya, naye akafuatiwa na Abia mwanawe mwenyewe pia alikuwa mbaya. Nabii mwenyewe alikuwa katika wakati huu ni yule nabii Shemaya. Na akafuatiwa na mfalme Asa. Asa alikuwa mwana wake Abia, naye akawa mfalme mzuri. Tukiangazia wale wa Israeli, mfalme wao wa kwanza alikuwa Yeroboamu ambaye alikuwa amekosana na Rehoboamu na akawa ule mfalme wa kwanza wa kaskazini. Alikuwa mfalme mbaya. Mfalme aliyemfuatia ni Nadabu, pia yeye alikuwa mbaya. Alifuatiwa pia na Asha. Alifuatiwa na mfalme Baasha mwenye alikuwa mbaya vile vile, na Ela mwanawe akawa mbaya, Zimri, Omri na ule mfalme Ahabu. Ahabu alikuwa mojawapo wa wale wafalme wabaya zaidi. Tukirudi Yuda, mfalme Asa alifuatiwa na mwanawe Yehoshafati ambaye pia alikuwa mzuri, tiwa na Yehoramu. Lakini Yehoramu mwanawe Yehoshafati alikuwa mbaya, na kuna uwezekano ambao hatujui kama ni ukweli ama la, ambayo inasema Obadia alikuwa nabii wakati huu, lakini hatujui, hatuna hakika. Yehoramu alifuatiwa na Ahazia mwanawe ambaye alikaa kwa muda mfupi wa mwaka mmoja, alikuwa mfalme mbaya. Naye akafuatiwa na mama. Huyu mama alikuwa anaitwa Athalia. Athalia alikaa kwenye kiti cha ufalme na alikuwa mwanawe Ahabu na Jezebeli. Alikuwa mama mbaya ambaye alichukua ule ufalme kwa nguvu. Alifuatiwa na Yoashi. Yoashi alikuwa Ahazia ambaye alianza vizuri. Yoashi alifuatiwa na Amazia. Amazia alikuwa ameanza vizuri na akamalizia baya. Tunapoangazia wafalme wa Israeli, tunaona Ahazia alifuatia kuwa ule mwana wa Ahabu, alikuwa mfalme mbaya, na akafuatiwa na mwana wa Ahabu mwingine Yoramu ambaye alikuwa mbaya, na akafuatiwa na Yehu. Yehu ambaye alikuwa jemedari wa ile ambaye pia alikuwa mbaya. Ule nabii alikuwa wakati huu alikuwa Elisha. Mfalme aliyefuatia Yehu kule Israeli alikuwa Yehoazi ambaye alikuwa mwanawe Yehu. Alikuwa pia mbaya, na akafuatiwa na Yehoashi ambaye alikuwa mwanawe, naye pia alikuwa mfalme mbaya. Tukiendelea na mfalme wa Yuda, tunaona ama Azaria alifuatia, alafu kukaja Yothamu. Yothamu alikuwa mwanawake Uzia ambaye alikuwa mfalme mzuri, lakini mwanake Ahazi aliyemfuatia alikuwa mbaya. Tukiangazia wale wa Israeli, tunaona Yeroboamu wa pili alifuatia ambaye alikuwa mfalme mbaya, akafuatiwa na Zekaria, Shaumu, Menahemu, Pekahia na Peka ambao wote walikuwa wabaya. Wale manabii waliokuwa Israeli wakati huu walikuwa Amosi, Hosea, Yona na Mika. Wao wakafuatiwa na mfalme ule wa mwisho ambaye ni mfalme Hoshea. Wakati huu ulikuwa wakati ambao ufalme wa Israeli wa kaskazini ulikuwa na wafalme wabaya mfululizo, na mwishowe Mungu aliwaleta wale Waashuri wakachukua Wanaisraeli Hao waliokuwa kaskazini katika mwaka wa 722 kabla Kristo walichukuliwa mateka na wale wa Ashuri, na ufalme huu ukaisha hapo. Lakini ufalme wa Yuda uliendelea na kukawa mfalme Hezekia ambaye alikuwa mzuri, mfalme Manase ambaye alikuwa mbaya na mwana wa Hezekia, alafu akafuatiwa na Amoni mwanawe Manase ambaye akawa mbaya, alafu Yosia ambaye alikuwa mfalme mzuri, Yehoazi ambaye alikuwa mbaya, alikaa kwa muda mfupi sana wa miezi 3 peke yake. Akafuatiwa na Yehoakimu ambaye alikuwa mwana wake Yosia, si Yehoazi, ambaye pia alikuwa mfalme mbaya, na akafuatwa na mwanawe Yekonia ambaye alikuwa pia mfalme mbaya na alikaa kwa muda mfupi wa miezi 3 peke yake. Wale manabii waliotoka kaskazini wakati huu walikuwa kama Nahumu na Danieli, lakini tunavyojua ufalme huu wa kaskazini ulikuwa umeshaisha, ulikuwa umeshachukuliwa mateka na Waashuri. Basi mfalme aliyofuatiwa ni Sedekia ambaye alikuwa mwana wake Yosia, pia naye akawa mbaya, na wale manabii waliokuwa katika hizo siku walikuwa kama Habakuki, Sefania, Yeremia na Ezekieli. Basi kufuatia huu ubaya na uasi na ile dhambi iliyokuwa inatendeka katika ufalme huu wa Yuda, katika mwaka wa 186 kabla Kristo, wao pia walichukuliwa mateka na Babeli chini ya mfalme Nebukadneza. Alikuwa ameangazia kuwa Wanaisraeli watakuwa katika ile ufalme wa Babeli kama miaka 70, alafu baada ya miaka hii walikuwa wanafaa kurudishwa. Hii miaka ilikuwa kama kichapo kwao kwa sababu ya makosa yao na kutofuata maamri ya Bwana. Ndivyo baadaye kukawa hawa manabii watatu ambao walikuwa wanatabiri jua wana wa Yuda kurudi Yerusalemu kutengeneza ile hekalu na kutengeneza hiyo mji. Hawa manabii walikuwa kama Hagai, Zekaria na Malaki. Walikuja baada ya kipindi ya mateka na Babeli. Basi tumetaja Edomu mara kwa mara, tumetaja Edomu ama wale wa Edomu. Edomu ni nani? Wacha tuangalie asili ya Edomu. Edomu ni jina la taifa ambalo limetoka kwa Esau. Tukiona ya Esau ama asili ya Edomu, tunarudi katika ule ama tunarudi kwa ile miaka ambayo Noa mhubiri alikuwa anaishi, na huu wakati ni ule wakati ya ile mafuriko. Na Noa alikuwa na wana watatu, Shemu, Hamu na Yafethi. Na sasa Esau alitoka kwa ile familia ya Shemu na alikuja kupitia Abrahamu, Isaka, na ndipo Isaka alikuwa na wana wawili wa kiume ama hawa mapacha ambao walikuwa Esau na Yakobo. Basi tunaelewa hii asili ya Edomu ilitoka katika ule ama ile familia ya Shemu kupitia kwa Abrahamu, alafu baadaye Isaka, alafu Yakobo na Esau. Ndivyo tunasema jina Esau linamaanisha nywele, linamaanisha nywele. Edomu inamaanisha nyekundu, kwa sababu ilikuwa ile rangi ya kitoweo ambayo Esau aliuliza haki yake ya kuzaliwa. Na Esau ni mwana wa Isaka na Rebeka na kaka yake Yakobo. Na hii ndiyo asili ya Edomu. Edomu ni Esau, Esau ni Edomu. Wana wa Edomu walitoka katika ile familia ya Esau. Esau tulivyosema inamaanisha nyekundu. Maandiko yanatumia hii rangi ya nyekundu kueleza funzo kadhaa kadhaa katika Biblia. Wacha tuone hii ni mafunzo gani haya. Ya kwanza, nyekundu inawakilisha damu ama umwagaji wa damu. Ya pili ni kuwa nyekundu ni ishara ya dhambi kwa jumla, tunapoona hiyo kwa kitabu cha Isaya. Alafu ya tatu, farasi nyekundu wa kitabu cha Ufunuo huashiria vita. Yaani nyekundu inaashiria hii vita ama mtu wa vita. Esau alikuwa kama vita na kuishi kwa upanga. Tunaambiwa hiyo katika kitabu cha Mwanzo ya kuwa Esau alipenda vita. Mfumo wa nne ni ule mfumo wa kumpinga Kristo, na huu mpinga Kristo wa shetani ambayo atakuja zile nyakati za mwisho ni yule mtu wa shetani ambaye atatawala, alafu ametambuliwa kama joka jekundu. Ndivyo tunaona hii nyekundu iko na maana mengi kuliko zile vitu tu tunaona tu kwa macho yetu. Pia kulipiza kisasi kwa Mungu dhidi ya wenye dhambi, kulipiza kisasi kwa Mungu dhidi ya wenye dhambi, na hii tunaona katika ile kitabu cha Isaya. Na hivi vitu vyote vinavyoashiria ama vinavyoeleza ile rangi ya nyekundu, Edomu nyekundu. Hii rangi katika maandiko iko na maana mengi, na tunataka tuendelee ama tusisahau maana hizi tunapoendelea na somo. Tunapoendelea na hii asili ya Edomu, wacha tuangalie ile hadithi ya Esau juu ya historia yake. Tunavyojua, Isaka alikuwa miaka 40 alipomtoa Rebeka kuwa bintiye. Alafu Rebeka alikuwa tasa wakati huo, lakini akapata mapacha baada ya miaka 20. Watoto hawa wakashindana tumboni mwake, tunapoambiwa katika ile kitabu cha Mwanzo sura ya 25, na tunasoma kuwa Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Esau alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele alipozaliwa. Yakobo akatoka na mkono wake ukimshika Esau kisigino. Esau alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Isaka na Rebeka, kwa hivyo alikuwa mrithi wa haki ya kuzaliwa. Tuendelee na sasa tutofautishe hao mapacha wawili. Esau alikuwa mtu ajuae kuwinda wanyama. Yakobo naye alikuwa mtulivu na mwenye kukaa hemani kule nyumbani, yani ule mtoto wa mama. Esau alipendwa sana na Isaka na Rebeka alimpenda Yakobo. Esau alimuuzia Yakobo ile haki yake ya mzaliwa wa kwanza, na tunaona hapa Yakobo kwa ujanja alinunua haki ya Esau kwa mkate na chakula cha ndengu tu. Baadaye Esau aliwaoa mabinti wa Kanani na wazazi wake wakajaa uchungu. Esau pia alijaribu kupata tena haki yake ya kuzaliwa, lakini mama yake Rebeka na Yakobo wakafanya njama ile, wakaja wakamdanganya Isaka, na Isaka akatangaza baraka yake ya haki ya kuzaliwa juu ya Yakobo. Licha ya chuki hii, Esau na Yakobo baadaye wakaja kupatanishwa baada ya miaka karibu 20. Ingawa wazao wa Yakobo, yani Waisraeli, na wale wazao wa Esau wa Edomu walikuwa vitani kila mara, na hawa Hawa watu wawili ama au wazao wa hawa watu ama hawa wana wawili wakawa vitani kila saa, na tunaona hii chuki iliendelea. Tukiangalia ile ramani ya Edomu, tunaona kuwa Edomu walikuwa jirani na Moabu na Juda ama Yuda, na tunaona zile miji za Edomu kama Sela, Bozra, Petra, na kule kaskazini kuna Ezion Geber, Elath, Timna. Tunaona pia zile milima za Seiri na ile jangwa ya Zini na Parani. Tuendelee na somo. Edomu ni ile ardhi ya zamani iliyopakana kusini mwa Israeli la kale. Bozra ndiyo mji mkuu ama ndiyo ilikuwa mji mkuu wa zamani wa Edomu. Waedomu waliishi eneo ya mlima wa Seiri kusini mwa bahari ya chumvi, bahari ya chumvi tunavyoona hapo kwa ramani, na karibu na mji huu maarufu ambao ulikuwa unaitwa Petra. Edomu ilifanikiwa kwa sababu ya eneo lake la kima kwenye njia ya biashara kati ya Arabia na bahari ya Mediterranean. Waedomu na Moabu walishindwa baadaye na wale wa Nabatea waliokuja baadaye na walihamia kusini mwa Yudea ambapo walijulikana katika hizi nyakati za Agano Jipya kama Idumia. Na mtu mmoja maarufu ambaye alitoka ama alikuwa Muidumia wakati huu ni ule Herodi ama ile familia ya Herodi. Waedomu walijivunia milima yao. Milima yao hii ilikuwa na urefu karibu futi 5,000. Ukiona hizi miji za Edomu utashangaa sana. Miamba hii ina miamba minara juu pande zote za korongo na vifungu nyembamba sana ambazo wakati mwingine ni farasi mmoja tu aliyeweza kupita. Kwa Obadia ilikuwa na watu wengi. Mji huu ulikuwa na pia maji mengi ndani, na haya maji yalikuwa ndani ya kijito chake cha chakula, na kukawa na chakula kingi licha ya mvua kuwa mvua ya chini na hali ya hewa ikuwa kavu. Mji huu ulikuwa wa kipekee na ilikuwa na watu wengi na maji mengi na chakula kingi, chakula kingi cha kuwatosha hao watu wote. Na hivi vitu viliwafanya wawe na majivuno.
Na tukiendelea na somo hili, tunataka kurudi kuangazia hiki kitabu cha Obadia, na tunaona kuwa kuna nadharia kadhaa juu ya wakati aliishi na kuandika. Ya kwanza ni kuwa mtazamo wa marabi wa jadi ulimtambulisha Obadia kama afisa wa ikulu ya ule mfalme Ahabu. Wengine kama Pseudo-Papinus anasema katika kitabu chake kuwa Obadia alikuwa katika lile jeshi la juu kama ofisa wa mfalme wa Ahazia. Wengine wasomi wanasema kuwa Obadia anaelezea tukio la zamani, ingawa mwishowe Edomu ilichukuliwa na wale Waarabu na Manabateani. Kitabu pia cha Malaki kinaonyesha Edomu iliyoharibiwa. Inawezekana zaidi kuwa Obadia anaangazia ama anatabiria siku za usoni. Tarehe inawezekana zaidi ni wakati wa kipindi cha kuanguka kwa Yerusalemu na Nebukadneza mnamo mwaka wa 586 ama 87 hapo. Jina la Obadia linamaanisha mtumishi wa Yehova. Ni jina lilikuwa kawaida kule Kiebrania, na yeye ni mmoja wa manabii wanne ambao hatujui chochote. Wale wengine ni kama Habakuki, Hagai na Malaki. Kazi ya Obadia ilikuwa kuleta ujumbe wa Mungu kwa ufalme wa Edomu. Na hiki kitabu cha Obadia ni kitabu cha sura moja na ni kitabu kilicho fupi katika lile Agano la Kale. Hakuna wafalme wa Israeli kaskazini au Yuda kusini wanaotajwa. Jambo lingine la kuvutia la hii kitabu ya Obadia ni kuwa kuna watu 13 waliotajwa kwa jina Obadia. Wa kwanza ni yule gavana wa nyumba ya mfalme Ahabu, na pia kuna Obadia mwingine aliyekuwa mzao wa mfalme Daudi. Mwingine ametajwa watatu kama mtu wa kabila la Isakari. Mwingine wa nne ni yule Obadia aliyekuwa wa kabila la Benyamini. Mwingine ni Obadia aliyekuwa Mlawi aliyeishi karibu na Yerusalemu, na pia kiongozi wa kabila la Zabuloni. Kuna mmoja katika hizo siku za Daudi, kuna mmoja wao alikuwa anaitwa Obadia pia. Wa saba ni mtu wa kabila la Gadi ambaye alikuwa sehemu ya waume wa mashujaa wa mapigano wa Daudi kule Ziklagi. Alafu Obadia mwingine aliyetajwa ni yule wa kiongozi wa kabila la Yuda katika siku za mfalme Yehoshafati wa pili. Alafu kuna Mlawi mwingine ambaye alifanya kazi hekaluni huko Yerusalemu siku za mfalme Yoashi, pia aliitwa Obadia. Wa kumi pia ni kiongozi ambaye alirudi kutoka uhamishoni Babeli. Kuna huyu kiongozi aliyeitwa Obadia, na pia kuna kuhani aliyefanya kazi katika siku za Nehemia aliyeitwa Obadia. Na uwezekano wa 12 ni ule mtunza lango katika siku za Nehemia, pia naye aliitwa Obadia, na mwandishi wa kitabu hiki kidogo cha kinabii pia anaitwa Obadia. Vifungu vilivyo sambamba na hiki kitabu ni kama kifungu cha katika kitabu cha Yeremia na katika kitabu cha Yoeli na pia katika kitabu cha Amosi. Tunaona vifungu kadhaa vinavyo kuwa sambamba na somo hili la Obadia. Basi tumemaliza msingi wa kitabu hiki na tunataka kuanza kusoma kitabu hiki cha Obadia. Wacha tuanze na hii aya ya kwanza. Maono yake Obadia. Ndivyo asemavyo Bwana Mungu juu ya Edomu. Tumepata habari kwa Bwana, na mjumbe ametumwa kati ya mataifa akisema, haya, inukeni nyinyi na tuinuke tupigane naye. Maono yake Obadia. Kuna aina mbili za maono, kuna yale maono ya Mungu na maono ya kishetani. Maono yake Obadia ni maono ya yule anayehudumia Yawe ama anayehudumia Mungu kama jina lake linavyomaanisha. Hapo awali maono ama mwonaji alikuwa mtu ambaye kusudi la Mungu lilifunuliwa. Na wakati wowote neno huzuia habari ya msingi ya mtumishi. Tulivyoona Obadia, hatuwezi jua mambo mengi juu yake. Na unapoona Mungu anafanya haya, Bwana anajaribu kutufanya tuelekeze nguvu kwenye ujumbe wa neno na sio kwa mtu binafsi. Edomu. Esau ni Edomu na Edomu ni Esau. Kwa jumla, tuliona kwamba Yakobo alikuwa na ule utambuzi wa kiroho. Esau naye alikuwa mtu wa kimwili, hakujali mambo ya kiroho. Hawa wawili ni kielelezo cha waumini wa leo. Mwamini ana asili mbili ndani yake, na hizi asili zinapambana dhidi ya kila moja, mwili na roho. Katika kitabu cha Wagalatia tunaambiwa kuwa kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana. Tukiendelea, wacha tuangalie Edomu katika Biblia. Baada ya ule uhamishaji, Israeli ilikataliwa kupita kwa njia ya Edomu. Hii hadithi imeandikwa katika hivyo vitabu vya Hesabu. Alafu pia Balaamu alitabiri ushindi wa Edomu katika kitabu cha Hesabu. Tunaambiwa pia katika vita vya Sauli viliadhibu watu wa Edomu katika kitabu cha Samueli. Alafu pia Waedomu wametajwa na ile eneo lao kushindwa katika ule ufalme wa Daudi. Pia Waedomu walitumiwa na Sulemani, ingawa walimpa upinzani haswa kutoka kwa Hadad. Katika karne ya 9 Waedomu kwa kushirikiana na Wamoabu na Waamoni walishambulia Juda wakati wa utawala wa Yehoshafati. Na napokumbuka Yehoshafati ni huyu mwenye tuliangazia. Alafu pia Edomu walifanikiwa zaidi kumwasi Yehoramu na walifurahia ule uhuru mdogo kutoka kwa kukataliwa kwa kutawaliwa na Waisraeli takriban miaka 40. Alafu hapa naongelezea Yehoramu. Alafu pia Yuda chini ya Amazia walichukua Edomu. Hapo tunaona mfalme ule Amazia. Yuda yenyewe ilikuwa chini ya shinikizo wakati wa utawala wa Ahazi. Edomu walishambulia Yuda na kuchukua mateka na wakajiondoa kutoka kwa Israeli kamwe na hakumshinda tena. Na tunaona pale katika ule utawala wa Ahazi. Kipindi cha Ashuri kutoka angalau ule mwaka wa 734 Waedomu walikuwa chini ya Waashuri. Na hapa ni baada ya Israeli kuwachukuliwa mateka na Waashuri. Edomu baadaye ilichukuliwa na Babeli. Na unakumbuka ule mfalme wa Babeli maarufu Nebukadneza. Wakati mwingine pia tunaambiwa walipanga uasi mdogo, na pia katika ile kitabu cha Esdras ambalo aliko katika hii Biblia letu, lakini ina laumu Waedomu kwa kuchoma hekalu ya Yerusalemu, lakini haijathibitishwa. Hapo tunaona ule ufalme wa Nebukadneza alipowachukua mateka Yuda. Kilichofuatia ni kile kipindi cha Waarabu ama Wanabatea kutoka mwishoni mwa karne ya 6 hadi ya 4 kabla Kristo. Alafu tunaambiwa pia baadaye Waedomu wengine walikaa katika ile jangwa la Negev kusini mwa Yuda ambayo ilijulikana kwa jina linalohusiana na Idumia. Kidogo wacha tuangazie Idumia. Katika karne ya 5 Wanabatea walilazimisha Waedomu waondoke nchi yao ya asili. Alafu Waedomu walihamia kusini mwa Palestina na kujulikana kama Waidumia. Basi ndo tunaona hapa Waedomu ama hao wana wa Esau ni Waidumia. Familia ya Herodi Mkuu ilitoka Idumia, na pia Herodi Mkuu akawa mfalme wa Yudea chini ya Roma mnamo mwaka wa 37 kabla Kristo. Na tunavyojua Herodi aliwaua watoto wa kiume huko Bethlehemu katika kujaribu kumuua Yesu. Tunapoendelea na hiyo aya ya kwanza, tumepata habari kwa Bwana, tumepata. Je, tumepata ni kundi kubwa la manabii? Kwani idadi ya manabii kutoka kila zama za historia ya Israeli zilikuwa zimetabiri adhabu ya Edomu. Au labda ni anamaanisha tumepata kama sisi tulio sehemu zote za wanadamu. Hapa hatujui, lakini tunaweza kuelewa hii ni kama mjumbe alitumwa kwa mataifa. Ndivyo tunasema ama Obadia anavyosema tumepata. Tumesoma pia hapo mjumbe ametumwa. Neno mjumbe ni neno linalomaanisha kazi rasmi. Yaani hapa Mungu anakusanya mataifa yaliyo karibu kushambulia Edomu. Yaani ni kama ile funzo la haki la jicho kwa jicho, jino kwa jino. Kisasi ni changu mimi na kulipa. Mungu, kumbuka, alisema hivyo katika neno lake, na Bwana anataka vita vipigwe dhidi ya majivuno ya Edomu. Methali inatuambia kuwa kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Katika aya la pili Tunasoma, tazama, nimekufanya mdogo kati ya mataifa, umedharauliwa sana. Nimekufanya mdogo. Hili tukio la siku za usoni limeelezwa ni kana kwamba limeshaonekana ama ilikuwa tayari imetokea. Kwa nini? Ni kwa sababu neno la Mungu ni la hakika. Anaongea kitu kitakachofanyika katika siku za usoni ni kama kimeshatokea. Umedharauliwa sana. Inasisitiza ule udogo wa Edomu mbele za Mungu. Watu wa Edomu, kumbuka, walikuwa na kiburi sana, na Mungu atafanya Edomu ndogo kwa ukubwa na kwa thamani. Walidhani kwamba hawawezi kushindwa, lakini Mungu hapa anawakumbusha na anasema wamedharauliwa sana, ni wadogo sababu wamejiinua kwa kiburi. Mungu mwenyewe atawashusha. Ukubwa na ule kiburi ulivyowaingia. Tunaona sasa kuwa Mungu amerudi kuwajulisha vile wanavyoonekana mbele zake. Kiburi cha moyo wako kimekudanganya, wewe ukae katika pango za majabali, mwenye makao yako juu sana, asemaye moyoni, ni nani atakayenishusha mimi? Edomu imejivunia utoshelevu wake na kiburi hiki kimewadanganya. Waedomu walidanganywa kwa kuwa wao wameinuliwa juu ya shambulizi ya maadui zao, ilhali wameinuliwa juu yao kwa njia ya kiburi. Kwa kujiamini, kwa kujivuna juu ya makazi yao, ilikuwa ni kama ngome isiyoweza kufikiwa, wala hawaoni yeyote awezaye kuwashambulia. Nataka tukumbuke kuwa kiburi kilikuwa dhambi ya kwanza, dhambi ambayo inazaa dhambi. Wacha tuone. Shetani, kumbuka, aliambiwa kuwa moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Katika kitabu cha Isaya tunaambiwa, kwa maana kutakuwa siku ya Bwana, siku ya Bwana wa majeshi, juu ya watu wote wenye kiburi na majivuno, na juu ya yote yaliyoinuka nayo yatashushwa chini. Danieli pia nabii anasema kuwa lakini moyo wake huyu Nebukadneza ulipoinuliwa na roho yake ilipokuwa ngumu akatenda kwa kiburi, aliuzuliwa katika kiti chake cha enzi, nao wakamwondolea utukufu wake. Kumbuka haya yote. Angalia vile kiburi inaleta maovu mengi. Methali pia inaendelea kusema kuna vitu sita anavyochukia Bwana. Naam, vitu saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na unaendelea unaendelea. Lakini angalia kitu cha kwanza ambacho Mungu anachukia, macho ya kiburi. Katika pia methali ingine wanasema kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wale wa wanyenyekevu. Katika aya la 4, ujapopanda juu kama tai, ijapokuwa kiota chako kimewekwa kati ya nyota, nitakushusha kutoka huko, asema Bwana. Obadia hapa anatumia mistari ya mashairi kuonyesha ile usalama wa uongo ambao Waedomu walikuwa wamechukulia. Tai na nyota zinatumiwa kwa njia ya kutilia mkazo kiburi chao kilichopita kiasi. Waedomu ni kama wamefika kiwango ambacho waliona wanaweza kutenda kama miungu wenyewe. Na hii ni sawa tu na shetani kujaribu kumpindua Mungu. Jitahadhari. Na swali ninalojiuliza ni je, ni watu wangapi wanajaribu kuendesha maisha yao kama Mungu?
Wangapi wanahisi kuwa hawamhitaji Mungu? Wana kila kitu cha maisha ama wana kila kitu wanachohitaji, hawamhitaji Mungu. Si watu tu, ni pia mataifa. Siku hizi mataifa kama Marekani, Urusi, Uchina, Korea Kaskazini hujivunia uwezo wao wa kijeshi. Hii pia tunafaa kujitahadhari. Kumbuka kuwa hata ikiwa wamefikia sehemu za juu za uumbaji, Mungu atawashusha. Hata ingawa mtu amepata kibali fulani ama taifa limepata ile uwezo fulani, Mungu anaweza kutushusha. Kwa kweli, Waedomu walikuwa na vitu kadhaa vya kujivunia. Hakuna uongo. Makao yao yalikuwa maalum. Hekima na maarifa yao ilikuwa katika hali ya juu, haswa wale wa mji wa Temani. Na ushirika wao na mataifa marafiki na kuamini uwezo wa umoja huu pia ulifanya wawe na kitu cha kujivunia. Ukweli unaotia shaka juu ya kiburi chetu ni kwamba Mungu anaweza kutushusha wakati wowote. Aya ya 5, kama wezi wangekujilia, kama wanyang'anyi wangekujilia usiku, jinsi ulivyokataliwa mbali. Je, wasingeiba kiasi cha kuwatosha? Kama wachumao zabibu wangekujilia, je, wasingeacha baadhi ya zabibu ziokotwe? Obadia anatumia mifano mitatu kuonyesha ule uharibifu kamili unavyokuja. Wezi kuashiria kushambuliwa, ya pili ni wanyang'anyi kama ishara ya vurugu, alafu ya tatu ni wakusanyaji wa zabibu kuonyesha ile kukomeshwa kabisa na kuangamizwa. Kwa kawaida, wezi, wanyang'anyi, wakusanyaji wa zabibu hufanya vitu kwa haraka haraka, alafu katika ile harakati wakabakisha vitu moja hapa moja pale, lakini Mungu hapa anasema atawaangamiza Waedomu wote kabisa. Makao yao, marafiki wao, hekima yao haitawasaidia sasa. Na tukilinganisha na ile kitabu ya Yeremia, Yeremia anasema, je, kama wachuma zabibu wangekujia, wasingeacha zabibu ziokotwe? Kama wangekujia wezi usiku, wasingeharibu hata watakapopata vya kutosha? Katika aya ya 6 tunasoma jinsi watu wa Edomu wanavyotafutwa tafutwa, jinsi hazina zake zilizofichwa zinavyoulizwa ulizwa. Miji ya Edomu itatekwa nyara na kuangamizwa. Uharibifu wao utakuwa kamili. Hata wanaelolojia husema kwamba ilikuwa kawaida kuficha vitu vya thamani wakati huu wa vita, labda katika mapango ama chini ya ardhi, lakini tunaambiwa kuwa Edomu inawakilishwa na hazina yake. Ina vitu vya thamani ambavyo vimefichwa. Edomu ilikuwa kituo cha kibiashara kwa sababu ya yale migodi yake ya shaba, udongo wake tajiri na eneo lake la jiografia kwenye njia kuu ya biashara. Hivyo tunasoma na tunaambiwa hivyo na Diodorus. Tukilinganisha adhabu hizi, adhabu ya Israeli, mabaki yatabaki, lakini katika adhabu ya Edomu hakuna kitakachobaki siri kutoka mshindi huo mkali. Na tukilinganisha kitabu hiki na Yeremia, tunasoma kwa Yeremia kuwa lakini nimemwacha Esau hana kitu, nimepafanua mahali pake pa siri, wala hawataweza ama hataweza kujificha. Kizazi chake kimeangamizwa na ndugu zake na jirani zake, na mwenyewe hayuko. Kweli Edomu imemalizwa ama itamalizwa kabisa. Aya ya 7, watu wote wa mapatano yako wamekufukuza hata mipakani. Wale waliofanya amani nawe wamekudanganya na kukushinda. Walao mkate wako wameweka mtego chini yako, wala hana ufahamu wa hayo ndani yake. Edomu ilifurahia ule usalama uliotoka kwa ushirikiano na nchi za nje. Ushirikiano huu uliundwa kwa sababu ya nchi za nje zilikuwa na ile hamu ya kulinda maslahi yao ya kiuchumi. Ile tulikuwa tunasema huu ulikuwa mji wa biashara. Edomu inajipata imedanganywa juu ya usalama wake, na sasa inajikuta kuwa imedanganywa kuhusu ule usalama kwa kisiasa. Sasa hiyo usaliti umewageuka ama huwageukia. Edomu ilichukua pia fursa za kupora nyara kwa kuwatesa Yuda wakati walikuwa na taabu. Sasa Edomu inakabiliwa na hatima ile ile. Vile walivyofanya ndivyo sasa watakavyofanywa. Waliofanya amani amewekwa wazi na walao mkate wako. Yaani kula na kunywa pamoja ni sehemu ya sherehe ya kufanya agano katika Israeli na hizi nchi za mashariki. Na tunaona kuwa somo linasema kwamba mataifa na washirika wa zamani wa Edomu ni mawakala wa hukumu ya Mungu kwa njia tofauti. Wanafikiri wanaweza amini hii ushirikiano, kumbe mataifa haya Mungu atayafanya ya wasaliti hawa wa Edomu. Aya ya 8, siku hiyo je, sitawaangamiza watu wenye akili kutoka Edomu na wenye ufahamu katika kilima cha Esau, asema Bwana. Siku hiyo inamaanisha siku kuu ya hukumu dhidi ya Edomu, wakati ambapo Mungu ataharibu wenye busara wa Edomu. Wenye busara hawa walikuwa wamefahamika sana, kama ona ule mshauri wa Ayubu aliyekuwa anaitwa Elifazi Mtemani. Alikuwa na hekima na alikuwa kati ya wale wana wa mashariki. Katika kitabu cha Wafalme tunaambiwa kuwa hekima ya Sulemani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri. Yaani tunaona hao wana wa mashariki walikuwa wamefahamika sana kuwa na hekima wakati ama nyakati hizo. Kilima cha Esau ni ile jina ya kipekee inalingana na Edomu, kwa hivyo inaweza kumaanisha pia nchi nzima ya mlima, ama unakumbuka katika ile ramani tulionyesha ile eneo ya milima ya Seiri. Na uharibifu huu utafanyika katika siku hiyo ambayo inaitwa pia siku ya Bwana. Kumbuka pia sio tu kwamba Edomu ilibainika kwa kuwa walijilinda na miamba yao ile kubwa, lakini pia kulikuwa na huu mji ulioitwa Petra. Huu mji wa Petra ni mji ambao ulikuwa kituo cha kipagani ambapo kulikuwa sehemu nyingi za kutoa dhabihu za umwagaji wa damu za watu, na zilikuwa zinatolewa sana katika huo mji. Aya ya 9, na mashujaa wako e Temani watafadhaika hata iwe kila mtu akatiliwe mbali kwa kuuawa katika kilima cha Esau. Temani. Temani ni mjukuu wa Esau, mmoja wa wakuu wa Edomu. Katika vile vitabu vya Mwanzo, kitabu cha Mwanzo haswa tunaambiwa ama tunaangaziwa katika ile familia ya Esau, Temani alitoka katika ule uzao wa Esau. Neno hili linamaanisha mkono wa kulia ama kusini kwa Kiebrania. Temani mahala pa kusini Idumia, nchi ya wale wana wa mashariki ambao walijulikana sana kwa ile hekima ya wenyeji wao. Jina la Kiebrania la Temani ni Yemen, ama ile nchi ya Yemeni ambayo kwa Kiarabu ni Yaman. Hekima ni ya thamani katika vita, lakini haina maana dhidi ya hekima ya Bwana. Bwana ndiye aliye mkuu wa hekima yote. Tunaambiwa hivyo katika kitabu cha Isaya na Wakorintho. Mashujaa wako pia wametajwa. Mashujaa, neno hilo ni Giborim.
katika Kiebrania, na ni vikosi vya wasomi wenye ujuzi wa kupigania na majenerali kama wale mashujaa wa Daudi tunavyoambiwa katika kitabu cha Samueli. Lakini ni kwa nini Bwana alikuwa ameamuru uharibifu kamili wa Edomu? Ni kwa nini? Walikuwa wamefanya hivi vitu, lakini ni kwa nini haswa? Aya la 10 inatuambia, kwa sababu ya udhalimu aliyotendwa ndugu yako Yakobo, aibu itakufunika nawe utakatiliwa mbali hata milele. Sababu za uharibifu kamili wa Edomu ni udhalimu. Katika Kiebrania mehamas, maana yake ni ukatili ama hii tabia ya uvurugu. Vitu viwili vitatokea kwao kama adhabu yao. Mungu anasema kuwa aibu itakufunika. Mwishowe Babeli iliweza kukamata mji wa Petra kama tunavyojua kwa kihistoria na kuchukua wenyeji uhamishoni. Alafu pia kulikuwa na kipindi ambacho walikuwa watu mateka. Na pia ya pili ni kuwa ukatiliwa mbali hata milele. Mungu asema hivyo. Edomu kama taifa lingeangamizwa kabisa. Katika siku zetu Israeli bado ni taifa, lakini hakuna chochote tunachosikia juu ya Edomu. Basi kwa muhtasari tunasema kuwa udhalimu au ukatili waliotendea ndugu zao au wana wa Yakobo ni ile sababu ya kwanza ya uharibifu kamili wa Edomu. Israeli, kumbuka, iliamriwa kuwa na fadhili kwa Edomu kwa sababu walikuwa ndugu zao. Wote wawili walikuwa nafaa kuwa kama ndugu. Kumbuka Yakobo na Esau, Israeli na Edomu. Kumbukumbu la Torati linatukumbusha kuwa usimchukie Mwedomi. Hivi ndio Wanaisraeli waliambiwa, kwa kuwa ni ndugu yako. Usimchukie Misri kwa kuwa ulikuwa mgeni katika nchi yake. Walakini tunaona kwamba Edomu walikiuka kifungo hiki cha kijadi. Katika aya la 11, Obadia anasema, siku ile uliposimama upande, siku ile wageni walipochukua mali zake, na watu wa kabila nyingine walipoingia katika malango yake na kumpa kura juu ya Yerusalemu, wewe nawe ulikuwa kama mmoja wao. Sababu ya pili ilikuwa kwamba waliungana na maadui wa Israeli. Badala ya kujaribu kuwa rafiki na kuwasaidia watu wa Israeli ambao pia walikuwa ndugu zao, walienda upande wa adui wa kikatili ambaye alikuwa amewavamia hawa Wanaisraeli. Basi kwa mtasari ni kuwa sababu ya pili ni kuwa waliungana na maadui wa Israeli. Na Biblia inasema kwa Zaburi, E Bwana, uwakumbuke wana wa Edomu siku ya Yerusalemu waliosema, bomoeni, bomoeni hata misingi. Waedomu waliungana na maadui wa Israeli, Israeli ilipokuwa inachukuliwa mateka. Badala ya kuungana na Israeli wakati wa giza, wakati wa Babeli walipoliharibu taifa hilo, walisimama tu pembeni. Kwa kweli ikawa sehemu ya kushangilia, wakiwasihi wa Babeloni kuendelea na ule ukatili wao, wakiwaambia, chukueni, chukueni, bomoeni, wamalize. Hawa Waedomu walikuwa wanashangilia Wanaisraeli walipokuwa wanachukuliwa kama mateka. Ya 12, lakini usiitazame siku ya ndugu yako, siku ya mashaka yake, wala usisimange juu ya wana wa Yuda siku ya kuangamiza kwao, wala usinene maneno ya kiburi katika siku ya shida yao. Shtaka ya tatu dhidi ya Edomu ni kwamba walifurahi juu ya msiba uliokuwa umekuja kwa Yuda. Hiyo ni hatua ya kiburi, na unaposikia mtu akifurahi juu ya shida ambayo mtu mwingine anayo, anaweza kuwa na Ule ama ile roho ya kiburi ama anapenda kujivuna sana. Sababu ya tatu kwa mtasari ni kuwa walifurahia msiba uliokuwa umewakujia wana wa Yuda. Na sababu, tukiendelea na hizi sababu, tunaona kuwa mojawapo ya haya yanaweza kuwa tukio la siku la mashaka la Yuda, na wasomi wana mawaidha tofauti tofauti juu ya hii. Wengine wanasema ni wakati wa utawala wa Rehoboamu, ama wakati wa utawala wa Yehoramu, ama ule wakati wa Amazia, ama ule wakati wa Ahazi. Na tukiona katika vile tulivyonena hapo awali, ni kama ni wakati huu ama wakati wa Yehoramu ama Amazia na Ahazi pia. So kuna wakati wa ule utawala wa Yehoyakimu, wakati wa utawala wa Yekonia, na pia wakati wa utawala wa Sedekia. Tunaongea juu ya Yehoyakimu hapo, Yekonia na Sedekia hapo. Tukio mbili kwa maoni yetu ambazo zinaonekana kufaa maelezo ya Obadia ni aidha ni wakati wa utawala wa Yehoramu, lakini tunachofikiri hapa ni kuwa ni wakati wa utawala wa Sedekia, na wakati huu ni wakati ule wa uharibifu wa Yerusalemu. Na haya tu ni maoni yetu. Aya ya 13. Usiingie katika lango la watu wangu siku ya msiba wao, naam, usiyatazame mateso yao siku ya msiba wao, wala usitie mikono yako juu ya mali zao siku ya msiba wao. Basi hapa tunaona kuwa shtaka la nne ni ule uporaji wao. Walikwenda kupora hata kilichobakia. Na hii tunaona kuwa kiburi kweli ni mizizi ya dhambi zote. Biblia ndio kitabu bora zaidi unapotaka kuelewa hii somo la saikolojia. Kwa nini mtu anaenda kupora yake? Kwa nini? Mtasari huu unasema kuwa walipora hata kilichobakia. Katika aya la 14, wala usisimame penye njia panda ili kuwakatilia mbali watu wake wakimbiao, wala usiwatoe watu wake waliosalia katika siku ya dhiki. Shtaka la tano dhidi ya Edomu ni ule usaliti. Nebukadneza alipovamia Yerusalemu, wenyeji wengi walikimbilia nchi jirani yenye nguvu kama Edomu kujificha. Lakini wale wa Edomu walisimama barabarani wakisaliti siri zao, wakisema, ndio huyu, tuliona kundi la Waisraeli likija hapa, utawapata hapa, enda hapa katika pango hili, utawakuta wamefungwa kwenye korongo hilo, ingia hapo utawapata. Usaliti. Waliwasaliti ndugu zao walipowakimbia Wababeli. Sorry. Tunaelewa kuwa sababu za uharibifu kamili wa Edomu na Mungu ni kuwa huu udhalimu au ukatili waliotendea ndugu zao wana wa Yakobo. Ya pili ni kuwa waliungana na maadui wa Israeli. Ya tatu ni kuwa walifurahia msiba uliokuwa umewakujia wana wa Yakobo waliokuwa ndugu zao. La nne ni kuwa walipora hata kilichobakia. Na jambo la tano ni kuwa waliwasaliti ndugu zao walipokimbia Wababeli. Na wewe je, Mungu anakuuliza, je, umefanya udhalimu ama ukatili kwa ndugu zako? Ndugu zako, dada yako, jirani wako? Je, umeungana na maadui kuwanyanyasa? Kwa nini saa zingine unafurahia msiba unapokujia wengine ama wale usiowapenda? Hata wengi wanapora hata kilichobakia. Ni kanisani tunaona wanapora hata kuchukua kilichobakia kwa waumini ambao wasiojiweza. Kwa nini pia katika Wakristo
Tuna hii usaliti, usaliti wa ndugu zao ama ndugu wetu. Kwa nini tunafanyia ndugu zetu na dada zetu haya mambo ambayo Edomu ime na Mungu? Elewe ya kwamba Mungu huchukia kiburi, na kiburi ni mizizi ya dhambi hizi zote tunazoona zinatokana na hii taifa la Edomu, na tunafaa dhambi hizi. Bwana, tunaomba kwamba ambapo tumepora, ambapo tumefurahia msiba wa ndugu zetu ama hata maadui wetu, mahali tumeenda kuungana na maadui wetu kufanyia wenzetu maovu, mahali ambapo tumekuwa na udhalimu au ukatili, tunaomba utusamehe katika jina la Yesu. Amen. Kumbuka, mizizi ya dhambi hizi zote ni kiburi. Mwisho wa sehemu ya kwanza.